Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, katika aqwal maathura, kauli zenye hikma, anasema la taj'al nnasa tandam ala ma'rifatik, ij'al nnasa tandam ala khasaratik. La taj'al nnasa tandam ala ma'rifatik, ij'al nnasa tandam ala khasaratik. Na maana maneno haya, la taj'al nnasa tandam ala ma'rifatik, usiwafanye watu wakajuta kwa kukujua kwako. Kukujua wewe kumewafanya watu baada ya kujuana wakajuta, bora tusingelijuana naye mtu huyu, kwa vitendo vyako, kwa tabia zako, kwa mambo yako unawafanyia, mpaka watu wanachukiwa na wewe. Kila akikuona mtu anakuepuka, kila mtu akitaka kukuamini yale unayosema au jambo lolote lile, hukuona mwongo, hukuona ni mtu neno lake lisilokuwa na ukweli. Kwa hivyo watu wanakuchukia, watu hawapendi kuwa pamoja na wewe. La taj'al nasa tandam ala ma'rifatik, usiwafanye watu wakachukizwa na kule kukujua wewe, lakini ij'al nasa, wafanye watu tandam, wanachukizwa, wanajuta, ala khasaratika, pindipo wakikukosa wewe wanasikitika na wanakuwa na majuto. Ametuondokea fulani, amesafiri fulani, alipokuwa hapa tulikuwa tunafanya hivi na hivi, tulikuwa tunapata kwake hivi na hivi, tulikuwa tunafaidika kwa elimu yake, tunafaidika kwa nasaha zake, mtu penda kusaidia watu, anapenda hasa yale yote watu wanayakosa kwa kuondoka wewe. Inakuwa watu hapa inakuja nadam li majuto katika nini, sio majuto, lakini kuona uchungu mtu kwamba wako hasarani, katika hasara kwa kule kukosa wewe, wamehasirika kwa sababu wamefaidika sana kuwepo kwako. Kwa hivyo usilata jala nasa tandam, usiwafanye watu wakajuta ala maarifati, kwa kukujua wewe. Yani toka alipokujua wewe wanaona maovu yako tu, hata watu wanachukizwa na wewe. Lakini badala yake ij'al nasa tandam ala khasaratika, wafanye watu pale wanapokukosa, unapokuwa hupo wewe, umesafiri kwa muda au umeondoka moja kwa moja, watu wanaona wako katika hasara, wako hasarani, kwa sababu kuwepo kwako kunawafaidisha kwa mengi, kunawafaidisha kwa mengi sana. Kwa hivyo hii moja katika aqwali zilizokuwa na uzito na hikma. Kwa hivyo tizama namna gani wewe unapenda kuishi na watu, namna gani watu wawe wanakukosa kwa hupo, namna gani watu wanapokufurahikia, wanapokuona tu unatokeza, unachomoza kule, fulani huyo kaja. Kila mmoja anakuwa na bashasha kupenda kukaa na wewe na kuzungumza na wewe na kuchukua kutoka kwako. Kwa hivyo binadamu anajiharibia mwenyewe au anajitengeneza katika jamii. Katika kauli nyingine za hikma hii ya pili sasa, kauli ya Said ibn Musayyib, bwana wa at-tabi'in, Said Musayyib al-Musayyib sayyid tabi'ina, anasema laysa min sharifin wala alimin wala dhi fadlin illa wa fihi aib, walakin min an-nasi man la yanbaghi an tudhkara aibuhu. Anasema Said bin Musayyib, laysa min sharifin wala alimin wala dhi fadlin illa wa fihi aib, walakin min an-nasi man la yanbaghi an tudhkara aibuhu. Na haya maneno haya, naam, ni muhimu sana. Laysa min sharifin, hakuna yeyote Katika watu sharif, watu waliokuwa na heshima kubwa, wenye kuheshimiwa, wala alim, wala katika maulama wakubwa, hakuna hata mmoja katika maalimu wakubwa, wanavyuoni wakubwa, wala dhi fadlin, na watu wengine wenye fadhila nyingi kwa ukarimu wao, kwa kutoa kwao, kwa kila kitu, mpaka wakapata kile cheo cha kufadhilishwa katika vikao wanapokuwa na watu. Wala kwa hivyo hawa aina tatu wametajwa: sharif, mtu mwenye heshima yake, wala alim, mwenye elimu yake, ala mwenye fadhila yake, wala dhi fadhlin. Wote aina hizi watu ambao wenye kupigwa mfano katika utu, katika murua, katika tabia, akhlaq njema, lakini ila isipokuwa kila mmoja katika hawa wafihi aib, ana uyub zake, ana upungufu wake, ana makosa yake, ana maovu yake. Aib, uyub, bimaana hapa ana kasoro, ana upungufu, na inategemea upungufu aina gani. Mapungufu mengi sisi tunazo mengi sana, wenye kupenda kusema uongo, wenye kupenda kutukana, wenye kupenda kusema watu, wenye kupenda mengi ambayo yanamfanya mtu kidogo ajishushie heshima. Wengi wengine wanapenda hutokezea ghafla, akamsema mtu kidogo akatokeza. Binadamu hawezi kukosa makosa, lazima atakuwa na makosa fulani, uyub fulani anakuwa nazo, kila mtu anaweza. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ibni adama khata, kila binadamu anafanya makosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora waliofanya makosa wenye kutubia haraka. Kwa hivyo watu kama hawa wana makosa ndio, lakini makosa yenyewe madogo madogo, hata sio kuitwa makosa. Lakini ujue kwamba minan nasi, miongoni mwa watu, man la yanbaghi an tudhkar aibuhu, baadhi ya watu wamo miongoni mwa watu hawa ambao haiwapasikii watu kutaja makosa yao, kwa sababu mtu mwenye kheri nyingi na kila mmoja anamheshimu, wanamwekea ihtiramu kubwa sana, anapita baina watu anasikilizwa, lakini mtu akija akamtia doa, wewe unajua fulani yule, usimwone vile yule yule bwana anapenda kufanya kitu fulani, kitu kidogo pengine hakina maana. Yule akipita analinga bwana, hata salamu wakati mwingine hatoi. Sasa watu wakisikia kauli kama ile, ambao watu wenyewe wanamsifu sana na wanampenda na wanamtukuza, akisikia kauli ya ubaya wake yule mtu, basi ile thika, ile confidence, kule kuheshimiwa kwao ndani ya nyoyo zao, akimwona fulani anakumbuka lile kosa alilosikia ambalo analo yule mtu, aibu fulani, kosa fulani ambalo alifanya. Kwa hivyo inamshushia daraja katika nafsi za wenzake, nafsi za waumini wenziwe, inashuka daraja katika nyoyo zao, kwamba ile tuhuma haiondoki. Na huu ndio ubaya wa kuwatajia watu makosa yao. Mtu atizame makosa yake kwanza. Unawatajia watu kosa dogo unalifanya kubwa, chembe ndogo unalifanya kubwa ya kosa ambayo pengine wala haliitwi kosa, lakini kiasi nini kumtia aibu mtu tu. Kwa hivyo ikiwa watu wana desturi hiyo, kuna watu wengine ambao kheri zao nyingi sana hazitaki zichafuliwe na kutoa doa na yale mapungufu yao na kasoro zao zinyamazwe, wafumbie macho yale wasitajwe, mfichie mwenzio ile heshima yake ibakie katika jamii vile vile, iwe inatukuzwa. Na watu kama hawa wanaleta faida kubwa katika jamii, nasaha zao, maelekezo yao, amri zao. Kwa hivyo tusiwe tunapenda penda kutaja, na kwa sababu ya ubovu wetu sisi tunapenda kusema watu sana, tunakaa tunamtia ila kila mtu. Usiwatie ila watu, hebu nyamaza. Ukilijua la mtu fulani kitu fulani, jifiche moyoni mwako, mwingine asisikie, usimaibishe mwenzio mpaka akatoka ile hadhi yake na heshima yake kwa wenzio. Jamani, tujichunge katika jambo hili. Kila mtu mweke heshima yake. Jambo uliloliona lifumbie macho, wala usilitaje, wala usizungumze, najaribu kulisahau. Mtu yule pengine kaghafilika akafanya kosa lile.
Si desturi yake, na wewe utamtia ubayani mpaka watu wakaanza kumchukia, si vizuri. Kwa hivyo haya ni muhimu sana inshallah. Bismillah. Kwa kumalizia kipande cha mwisho cha Said ibn al-Musayyib, baada ya kusema man la yanbaghi an tudhkara uyubuhu, halafu anasema faman kana fadluhu aktharu min naqsihi wuhiba naqsuhu lifadlihi. Na maana maneno haya kwamba mtu ana heshima sana ikiwa sharif au alim au dhi fadl, aina tatu ametaja hapa Said ibn Musayyib rahimahullah. Kwa hivyo ikiwa fadhila zake nyingi zaidi kuliko ule upungufu wake na makosa yake madogo madogo, wuhiba naqsuhu lifadlihi, ule upungufu na makosa yake hupewa kama huzawadiwa, hupewa zawadi katika nini? Katika fadhila, huchanganywa pamoja na fadhila zikapotea, kama kitu katia kitu kidogo katika mfano kuyayusha katika maji hupotea ndani ya maji. Kwa hivyo ikiwa kidogo, ukitia kijiko kidogo katika chupa kubwa ya maji, kijiko kidogo cha sukari, huhisi utamu, lakini ukijaza sukari chungu zima, pale ndo unapoona utamu wake unatokeza. Yaani kama mtu ana ule upungufu wake, makosa yake ni mengi, pale ndio anamharibia personality yake, shakhsi yake, akhlaq zake, utu wake. Kwa hivyo tabia zake zinakuwa mbaya. Lakini mtu kidogo tu, zile tabia mbovu mbovu ndogo ndogo, pengine hata ziitwi mbovu, makosa tu madogo madogo, watu hupenda kufanya makubwa, lakini yale makosa madogo madogo hupenyezwa katika fadhila zake, zikayayuka ndani zisionekane. Hupewa hiba, yani tunzo, hutunzwa yale makosa yale, hutunzwa zile fadhila zake. Fadhila, chukua haya makosa yafiche ndani yasionekane. Kwa hivyo mfichie makosa yake madogo madogo, yafumbe macho, ili watu wasiwatazame hawa wenye heshima na adabu na fadhila na wenye kutukuzwa katika jamii, mkatia madoa, wacha watu wawapende. Na wewe unapofanya hivyo unapata thawabu kwa kuficha makosa yao. Naam.